Jasmine na Ali Kamwe hawaendani ni maneno ya mwanadada anajulikana kwa jina la AggyBaby, ambapo mwanamuziki wa kizazi kipya Agnes Suleiman almaarufu kama AggyBaby amesema msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe hawaendani kabisa na mwanamke aliyemuoa, yani Jasmine. Kwa mjibu wa AggyBaby, nikiwa na nukuu vile ambavyo aliweza kuzungumza, alidai kwamba nimefurahi sana kusikia Ali Kamwe akifunga ndoa, ni jambo jema, lakini sidhani kama wanaendana na yule mwanamke. Ilitakiwa Ali Kamwe apate mwanamke mkali atakayeweza kumkemea pale atakapokosea. Ali Kamwe bado hajamaliza, amefunguka AggyBaby, huku akiwa anadai kwamba mwanamke huyo ni mpole sio mkali. Kwa mujibu wa AggyBaby, anadai kwamba Ali Kamwe atakao apate mwanamke ambaye ni mkali, kwa kuwa Ali Kamwe bado hajamaliza ujana wake, hivyo itakuwa ni ngumu na watasumbuana sana. Ikiwa ni Julai 31, 2025 ndipo ambapo Ali Kamwe aliweza kufuata mwanamke huyo mpaka mikoa ya kaskazini mwa Tanzania kwenda kumfuata mwanamke huyo ambaye amemuoa. AggyBaby anadai kwamba Jasmine ilitakiwa apate Ali Kamwe ilitakiwa apate mwanamke ambaye ni mkali, yani Jasmine ni mpole, hivyo mwanamke mkali angekuwa anaweza kumkemea kwa kuwa bado hajamaliza ujana wake. Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga basi aliweza kufunga ndoa hiyo huku akiwa amesindikizwa na mashabiki na viongozi wa klabu hiyo waliokuwa wengi zaidi, huku wengi wakiwa wanatokea kwenye idara yake ya habari na mawasiliano pale Yanga, na ambapo alionyesha upendo wa hali ya juu kutokana na kitendo hicho ambacho aliweza kukifanya afisa habari huyo wa klabu ya Yanga. Lakini kwa tukio hilo AggyBaby ameweza kulipinga vikali sana kudai kwamba mwanamke huyo hawaendani, ni mpole sana na Ali Kamwe bado hajamaliza ujana wake.